Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi sana na muda ndio mchache. Tuko na furaha kabisa wanajeshi wetu ambao walikuwa kule Kongo wakiweza kupigana na wale waasi wa serikali ya Kongo ambayo inaongozwa na President Felix Tshisekedi. Waliweza kuwasili Kenya, ilikuwa ni grupu moja kubwa sana na kuna ingine inatarajiwa pia kuweza kurudi. Ni furaha na shangwe kwa familia, marafiki na majamaa na kwa Kenya mzima kuona ya kwamba wanajeshi wetu wameweza kurudi wakiwa afya, wakiwa wazuri. Lakini ni siku tu chache baada ya serikali ya Kongo kuweza kuwithdraw ama kuondoa ambassador yao hapa nchini Kenya baada ya kikundi haramu kile ambacho pia walikuwa tu wanapiga kule wale wanajeshi kiliweza kuzindua chama chao mjini Nairobi. Hebu imagine waasi wanatoka kwenye walitoka wakakuja mpaka Kenya wakazindua kikundi chao nchini Kenya, Nairobi, in the heart of Kenya, wakaweza kuzindua yani chama chao. Ilikuwa ni jambo ambalo rais ambaye anaitwa Felix wa kule Kongo hakuweza kuelewa na akaweza kumuuliza rais wetu aweze kuwashika, lakini rais wetu aliweza kudinda, kukataa na kusema ya kwamba kila mtu ako na uhuru kufika Nairobi na kuweza kuongea jinsi ambavyo anataka. Tuliwaona watu wengi wakikuja nchini Kenya, nilizungumzia kwa video ingine viongozi kutoka Uganda, viongozi kutoka South Africa wakiweza kufika nchini Kenya na kuzungumza jinsi ambavyo waliweza kutaka lakini kwa sababu wako na uhuru wangeweza kuweza kushikwa. So video ya kwanza, before niendelee, nilikuwa nimezungumzia kwa video kadhaa zimefika ya kwamba tulikuwa tumeangalia tukaona East Africa hakuna nchi hata moja iliweza kufika katika ile birthday yetu ya miaka 60 ya kupata uhuru wetu nchini Kenya. Hatukuona president wa Tanzania, Uganda, hatukuona wa Congo, hata Rwanda, Burundi, hatukuona president yote aliweza kufika kushangilia na sisi miaka 60. Ukirejelea kwamba miaka 60 si miaka kidogo. Niliwaambia wazungu wanapenda hiyo miaka 10 10, 40, 30 ni miaka mzuri sana ya kusherekea pamoja. So wacha tuanze uhusiano wetu na wana Kongo. Wame withdraw ile ambassador yao. Wacha tusikie kutoka
DRC wanted to know whether those people, we can arrest them. Then he told them, Kenya is a democracy. We cannot arrest anybody who has issued a statement. We don't arrest people who have made us, we arrest criminals. If anybody has committed any criminality, we will go out of our way to deal with them. But issuing statements, how many people issue statements in Kenya against me? Every day, people are issuing statements left, right, and center. That is what a democracy is all about. In any case, Kenya here has the biggest bureau. You guys know the bureau, the biggest bureau of journalists from BBC, I don't know, CNN, I don't know where. Everybody is here. And that is what people are looking for.
But my colleague ambassador from Nairobi, what does that mean? Do you have a problem now?
If they decide that they want to recall our ambassador because a statement was issued in Nairobi, that is their right. But I cannot arrest anybody merely because they issued a statement. That is undemocratic. That is not how Kenya is.
Hiyo ni dhihirisho kabisa ya kwamba Kenya tuko na shida kubwa sana kati yetu na Kongo ambayo inafaa kutatuliwa as soon as possible because wamesema hata wao wata withdraw embassy yetu kule Kongo, lakini rais wetu haogopi, amesema wakitaka ni haki yao, of which ni ukweli, lakini wakitoa itakuwa ni uhusiano wetu sasa na wanakongo utakuwa unadidimia zaidi, sababu inaweza fika pahali pia usikie Kenya inasema inarudisha Wakongo, jambo ambalo hatuwezi taka. Ni wengi sana na wako Nairobi, wako na Kenya mzima na wanafanya kazi, kuna wanamuziki, so uhusiano wetu, ununuzi, biashara zitaweza kugoma na tutaona economy yetu pia ikididimia kwa sababu ya nchi tu moja, nchi moja ya Afrika ikiweza kutoka kujiondoa kutoka kwa ingine inakuwa ni shida kubwa sana. Mkirejelea kwamba kama sisi tuna import maziwa, tuna export maziwa kuenda Kongo na nchi kama zile, so haitakuwa ni jambo nzuri kabisa. Nchi ingine ni Rwanda. Rwanda ni nchi ambayo tulikuwa tunaona ikiwa na uhusiano mzuri sana na Kenya, lakini pia unaona kuna jambo fulani linaendelea chini ya maji ambalo halieleweki.
Nilikuwa nazungumza na ndiposa naweka video kwa sababu kuna wengine wanaona ni kama naeneza mambo ambayo hayaeleweki. Wacha tusikie kutoka Murkomen jinsi ambavyo aliweza kuzungumzia akiweza kumnukuu rais wetu. Haya ndiyo aliweza kuyasema.
Rwanda is not like Kenya. Like the president said yesterday in the interview that he had with you, we must live with certain expectations as a country that comes with democracy. Rwanda is autocracy, and there, whatever the president says is the law. Rwanda is not like Kenya. Like
Nchi ingine ni Uganda. Uganda ni nchi ambayo pia ni jirani yetu ambapo kuna uhusiano mkubwa sana. Waganda kabisa ni kama Wakenya, hatuna utofauti mkubwa sana wa kitamaduni, mila na vitu kama zile, na ni nchi ambayo iko tuna boda nayo kabisa. Ni nchi ambayo tumekuwa tukifanya kazi nayo. Watu wengi sana huendea vitu Uganda za kununua, nao pia hukuja Kenya kuweza kununua vitu. So biashara yetu na si ya vitu tu, ya mali na vitu za madhamani. Vitu za zamani ni kama mafuta na Uganda imeweza kujiondoa katika mpango wa kununua mafuta yao nchini through nchi yetu ya Kenya, sababu Kenya tuko na ziwa, so kuna zile meli cargo zikikuja zinashuka pale Mombasa, tunaweza kudistribute vitu zetu East Africa na nchi zingine nyingi, lakini sasa Uganda imesema itaweza kujishughulikia jinsi ambavyo itaweza kupata mafuta yao, lakini si through Kenya. So itabaki kuwa ni economy yetu itaenda kushuka kwa sababu tulikuwa tunawauzia, hatujui kabisa, maybe ni kwa sababu ya hiyo imekuwa bei kuweza kupanda juu, kwa sababu mafuta ni muhimu sana na mafuta ndio uanga kiungo mzuri sana cha kuinua ekonomi yetu. Mafuta ikipanda juu, kila kitu wanga kinapanda because mwenye gari akiweka mafuta kwa bei gari kidogo ataweza kuongezea nauli za watu, so maabiria watalipa zaidi. Naye mwenye anaenda kununua kitu ili akaweze kuuzia watu wengine ataweza pia kuongezea bei yake kwa sababu amelipa nauli ya pesa nyingi sana. So mafuta ni kiungo muhimu sana ambacho hakifai kuongezewa ovyo ovyo bila sababu. So mumesikia pia uhusiano wetu na Uganda si uhusiano ambao unaonekana sasa ukielekea vizuri. Nchi ingine ambayo hatuwezi sahau ni Tanzania. Watanzania saa hii wamebaki sasa ni ile kumock nchi yetu ya Kenya. Niliwaambia juzi kwa video ingine, Mama Samia Suluhu hata tukiwa na vita alikuwa tu anatuchekelea, anasema kwa majirani kuna vita, ni jambo ambalo halieleweki. Juzi mambo na stima, anasema ya kwamba kwa majirani kuna giza, lakini wanaongelea kizungu kwa giza yao. Imebaki tu ni ile mockery, ile kumokiwa, sijui kama unaelewa, kuchekelewa. Na haya yote yametokana kabisa, tuliona Mama Suluhu alikuwa wakati tulikuwa na vita, ni ukweli. Akakuja ile harakati ya handshake between Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, lakini hakuwezeshwa kuweza kufikia pia rais kwa sababu ule mkutano hakukuja kwa ile ziara ya kiserikali, yeye alikuja through Raila Amolo Odinga, so ikabaki ya kwamba hangeweza kukutana na rais yetu kwa sababu mpangilio haukuwa pale. Lakini ilikuwa ni aibu kabisa. Alikuwa Nairobi anaogojea kumeet President William Samoei Ruto, lakini Ruto hangeweza kumeet, hebu imagine, na alikuwa nchi yetu. Yeye akasema, Ruto aliweza kusema ya kwamba kutalii, rais yote anafaa kutalii nchini Kenya, so kama amekuja kutalii anafaa kufanya katua kake alafu aweze kurudi kwao. So ilikuwa ni aibu kabisa. So mtu kama Julius Malema si president, yeye ni kiongozi pale South Africa, naye alikuwa na haya ya
President William Ruto means exactly what he said when he said there won't be visas in December. Maybe I must sneak in and test without applying for any visa and just give them the South African passport and say I'm coming home.
In short, unaona kabisa Kenya inamulikwa na nchi nyingi sana, inamulikwa na viongozi ambao ni mapresident na pia wale ambao wako katika upinzani. Sasa inapingwa na area zote, lakini kwa nini Kenya imejiweka katika ulingo wa ulimwengu mzima? Wakati William Samoei Ruto anazungumza, hazungumzii kuhusu Kenya tu peke yake, anazungumzia kuhusu Afrika na dunia mzima. Hii ndio video kwa mfano.
Kenya remains committed all across Africa. We as Africa have come to the world not to ask for alms, charity, or handouts.
But to work with the rest of the global community to give every human being in this world a decent chance of security and prosperity by taking necessary actions, mobilizing adequate resources for investment, confronting security challenges, and resolving conflict as we all make our contribution to global prosperity.
Dhahiri shairi kabisa, wakati William Samoei Ruto anazungumza, anazungumzia kuhusu Afrika mzima, anazungumzia pia kuhusu nchi mzima. Tumeona mambo kama na security, kasa hii wamerudi, Kenya iko ulingo wa kwanza kabisa nchini Afrika kuweka amani. Anazungumzia kuhusu presidency zote hapa hivi nchini Kenya, Afrika I mean, na dunia mzima pia. Anafikisha majeshi kama ile story ya kupeleka majeshi Haiti, unashindwa kabisa, yani ameruka Afrika, sasa tunapeleka majeshi mpaka international. Ni kumaanisha nchi yetu ya Kenya inaendelea vizuri sana. Nchi yetu ya Kenya imebarikiwa. Hizo tu ni vita kidogo kidogo, si uadui huko, ni vita vya economy. Yani hakuna nchi yote ambayo iko superpower haikosangi tumaadui tudogo tudogo. So ni wakati mzuri sana nchi yetu ya Kenya kujipanga. Tunaona nchi nyingi East Africa zingine zinaenda BRICS, sisi tunabaki tu bado na NATO, so tunabaki na USA. Nchi nyingi kama Uganda zote, hata Tanzania, hizo ni nchi ambazo zinaelekea mlengo sasa wa BRICS sasa. So ni kumaanisha Kenya ni nchi ambayo tunafaa kujipanga, wanajeshi wetu wanafaa kuwa vizuri, mambo na economy kushoot, tuweze kuegeza watu wengi sana, na in future watakuwa na tutegemea wapende wasipende, sababu Kenya ni nchi ambayo imebarikiwa, iko pahali pazuri sana. I wish you all the best. Haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute, auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.